Marekani na Uingereza zinajadiliana kuhusu mkataba wa kibiashara kati ya nchi mbili. Rais wa Marekani Donald Trump aliuambia mkutano wa waandishi wa habari Alhamisi akiwa pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer. Alisema mkataba kama huo unaweza kusaidia kuepusha Marekani kuiwekea ushuru Uingereza. "Tutakuwa na mkataba bora wa kibiashara," Trump alisema. "Tutafikia mkataba mzuri wa kibiashara kwa nchi zote mbili na tunalishughulikia hilo tunapozungumza hivi sasa." Starmer alisema nchi hizo mbili zimeanza kufanyia kazi mkataba mpya wa kiuchumi unaozingatia teknolojia ya hali ya juu ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara ambao tayari ulikuwa imara. Wanadiplomasia wa Marekani na Russia walikutana Alhamisi mjini Istanbul kutafuta njia za kuanzisha tena uhusiano kati ya balozi zao huko Moscow na Washington baada ya nchi hizo kuwafukuza mara kwa mara wanadiplomasia wa kila upande na miaka 3 ya upinzani wa Marekani kwa vita vya Moscow dhidi ya Ukraine. Mkutano huo ni wa hivi karibuni katika mfululizo wa mazungumzo kati ya nchi hizo, ikiwemo mazungumzo ya simu mapema mwezi huu kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Russia Vladimir Putin. Juhudi za kurejesha uhusiano wa Marekani na Russia ilikuwa katika ajenda wiki iliyopita katika mazungumzo nchini Saudi Arabia kati ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov, ingawa lengo kuu ilikuwa kuanzisha mazungumzo ya kumaliza vita. Putin alipongeza hatua za Trump kuhusu Russia wakati wa hotuba yake katika mkutano wa Alhamisi wa idara ya usalama ya serikali kuu na kuuita mtazamo wa busara na wa ukweli ikilinganishwa na kile alichokielezea kama misimamo ya dharau na ubabe ya watangulizi wake marais wa Marekani. Rais Donald Trump alisema kwamba ataweka ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa kutoka Canada na Mexico wiki ijayo kama alivyopanga hapo awali, akidai kuwa nchi hizo mbili jirani za Marekani bado hazifanyi vya kutosha kuzuia dawa za kulevya kuingia Marekani. Aidha, Trump alisema kwenye mtandao wake wa kijamii Truth Social kwamba ataiwekea China ushuru mwingine wa asilimia 10 Jumanne ijayo kwenye bidhaa zake inazouza Marekani, kuongeza kwenye ushuru wa asilimia 10 aliyouweka mapema mwezi huu. China iliweka kwa haraka ushuru sawa na ule wa kwanza wa Trump kwenye bidhaa za Marekani. "Dawa za kulevya bado zinaingia kwa wingi nchini mwetu kutoka Mexico na Canada kwa viwango vya juu na visivyokubalika," Trump alisema. Kiwango kikubwa cha dawa hizi, nyingi zikiwa aina ya fentanyl, zinatengenezwa China na kusafirishwa na nchi hiyo. Trump alitangaza kwanza ushuru kwenye bidhaa za Canada na Mexico, washirika wawili wa karibu wa Marekani na washirika wa kibiashara, mapema mwezi huu. Idara ya serikali ya Marekani inayosimamia vyombo vya habari vinavyorusha matangazo kote duniani, USAGM, ikiwa ni pamoja na Sauti ya Amerika, Alhamisi imetangaza kuwa mwanahabari aliyegeuka mwanasiasa Kari Lake atajiunga nalo akiwa mshauri maalum. Mwenzangu Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Lake ambaye amekuwa mwanahabari wa miaka 30 alitangazwa na Rais Donald Trump hapo Disemba kama mtu ambaye angependa aongoze Sauti ya Amerika. Hata hivyo, uteuzi wa Lake kwa nafasi hiyo umekawia wakati mteuliwa wa Trump wa kuongoza USAGM, mconservative, mwanaharakati wa kisiasa na pia mwandishi L. Brent Bozell 3 akisubiri kuidhinishwa na Senate. USAGM pia inasubiri kupata bodi mpya isiyoegemea upande wowote na ambayo itashirikiana kwa karibu na mkurugenzi mkuu kwenye maswala ya kuteua na kufukuza kazi wakuu wa vituo vya matangazo. Roman Napoli ambaye anakaimu nafasi ya mkurugenzi mkuu wa USAGM aliondoka Amanda Bennett kupitia barua pepe kwa wafanyakazi alitangaza ujio wa Lake. Lake analeta uzoefu mkubwa kwenye wanahabari baada ya kuwa mtangazaji na mwanahabari kwa zaidi ya miongo 2 kwenye mashirika makubwa ya habari, Napoli alisema. Akiangazia baadhi ya majukumu muhimu aliyotekeleza kama mwanahabari, Napoli alisema kuwa Lake aliwahi kuhoji viongozi wa ngazi za juu wakiwemo marais wawili wa Marekani, huku pia akipata tuzo za Emmy mara mbili kutokana na utangazaji wake wa kimataifa.
Unaendelea kusikiliza habari za dunia kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Watu 11 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa Alhamisi wakati wa mlipuko katika mji wa mashariki mwa Kongo wa Bukavu uliotokea kwenye mkutano wa hadhara ulioongozwa na viongozi wa kundi la M23 ambalo lilichukua udhibiti wa mji huo mapema mwezi huu. Viongozi wa waasi wameituhumu serikali ya Kongo kwa shambulizi hilo la bomu na kusema washambuliaji ni miongoni mwa waliouawa katika mlipuko huo, huku kukiwa ripoti za kukinzana kati ya waasi na maafisa wa eneo hilo kuhusu idadi ya washambuliaji na waathirika. Rais wa Kongo ameyatuhumu majeshi ya kigeni ambayo hakuyataja kuhusika na shambulizi hilo.
Shambulizi hilo lilisababisha vifo vya watu 11 na uchunguzi unaendelea. Mhusika wa shambulizi hilo ni miongoni mwa waathirika, Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa Congo River Alliance AFC ambao unajumuisha M23, alivyowaambia waandishi wa habari. Kuna watu 65 waliojeruhiwa, 6 kati yao wako katika hali mbaya na wanapewa matibabu katika chumba cha upasuaji. Watu 70 walifariki kutokana na kipindupindu na zaidi ya watu 2200 waliambukizwa kusini mwa Sudani wiki iliyopita, shirika la hisani Save the Children lilisema Alhamisi, likinukuu takwimu za wizara ya afya. Mlipuko huo katika mji mkuu wa jimbo la White Nile wa Kosti umetokea baada ya shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani kwenye kituo cha umeme cha Dabakar, umbali wa kilomita 275 kusini mwa Khartoum, ambalo lilizorotesha upatikanaji wa maji safi. Mlipuko huo unatokea wakati mfumo wa afya wa Sudan uliodumazwa na vita vya kikatili vya wenyewe kwa wenyewe vinavyokaribia kuingia mwaka wake wa pili unadorora, huku maelfu ya watu wakiwa wameuawa na zaidi ya milioni 12 kutoroka makazi yao. Zaidi ya watu 2200 wakiwemo watoto sasa wanapambana na mlipuko mbaya wa kipindupindu katika mji wa Kosti, Save the Children ilisema katika taarifa. Idara ya ujasusi ya Korea Kusini Alhamisi ilisema kwamba Korea Kaskazini inaonekana imeanza kutuma tena wanajeshi wa ziada huko Russia baada ya wanajeshi wake waliopelekwa kwenye uwanja wa mapigano kati ya Russia na Ukraine kuuawa kwa wingi. Idara hiyo ya ujasusi NIS ilisema katika taarifa fupi kwamba inajaribu kubaini kwa uhakika ni wanajeshi wangapi wa ziada wa Korea Kaskazini ambao walipelekwa Russia. NIS inadhani pia kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini walipelekwa tena kwenye uwanja wa mapigano katika mkoa wa Russia wa Kursk wiki ya kwanza Februari kufuatia ripoti ya kuondolewa kwao kwa muda katika eneo hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky katika hotuba yake ya tarehe 7 Februari alithibitisha mashambulizi mapya ya Ukraine huko Kursk na kusema wanajeshi wa Korea Kaskazini wamekuwa wakipigana pamoja na wanajeshi wa Russia huko.
Ya Sauti America, Washington DC. Baada ya habari hizo za dunia na Patrick Nduwimana, sasa tuangalie taarifa tofauti tofauti. Waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer Alhamisi amekutana na rais wa Marekani Donald Trump kwenye ikulu ya Marekani wakati wakizungumzia masuala muhimu ya kiusalama na kiuchumi kati ya mataifa yote mawili. Kufuatia ziara hiyo, basi nimezungumza na Profesa David Monda, mchambuzi wa masuala ya kisiasa kutoka New York, na kwanza kabisa nikataka kujua alivyoichukulia.
Ni ziara muhimu na kwa sababu kumekuwa na msukosuko kati ya Donald Trump na serikali ya Marekani, lakini pia hizi ushuru na kodi za ziada ambazo Trump anataka kuziweka kwa mataifa ya kigeni limekuwa ni swali nyeti. Kwa hivyo imekuwa muhimu kwa waziri mkuu Keir Starmer kuja kujaribu kulainisha miundombinu ya kidiplomasia.
Tukiangalia swala la Ukraine lilikuwa swala kuu katika mazungumzo yao kuhusiana na amani kuelekea kumaliza vita hivyo vya Russia. Unaona kama sasa ushirikiano wa Marekani na Uingereza huenda ukaleta afueni?
Ni vigumu kubaini kwa sababu kwa wakati huu tukiangazia mazungumzo kati ya Donald Trump, Rais Zelensky, inasemekana ya kwamba atakuwa hapa Marekani hivi karibuni kupiga saini ile mkataba ya Marekani kuweza kupata madini mengi kutoka Ukraine, na ni kama kwa wakati huu vile ninavyoangazia ni kwamba Marekani iko mbele, haifanyi mazungumzo na washirika wake wa NATO ikiwemo pia Uingereza. Inafanya maamuzi yake kando na mataifa ya Ulaya. Kwa hivyo inaonekana ya kwamba Trump ataendelea na msimamo huo huo, na nadhani jambo hilo ndilo ashirio au jambo muhimu la ziara hii, ya kwamba Keir Starmer anajaribu kuhakikisha kwamba kuna mawasiliano kati ya Uingereza na washirika wengine wa NATO kabla ya Donald Trump kuchukua haya maamuzi mazito, kwa mfano juu ya hivi vita kati ya Urusi na Ukraine.
Kulikuwa na mwaliko wa Trump kule Uingereza kutoka kwa Keir Starmer. Sasa sijui kama labda pengine hilo litasaidia kuhusu ushuru uliotangazwa awali na Trump kwamba labda Uingereza huenda ikaondoka kwenye mataifa yatakayowekewa ushuru. Kumbuka Uingereza haipo ndani ya Umoja wa Ulaya, lakini Umoja wa Ulaya tayari Marekani imesema itaangalia swala la ushuru. Hilo litasaidia Uingereza?
Itasaidia Uingereza, lakini tena ni vigumu kubaini, maanake hatujui kama ushuru hizi Trump anazoziweka ni kama ananuia kuziweka ama ni tishio la kidiplomasia kujaribu kutishatisha haya mataifa na kufanya yalegee kwenye misimamo yake. Na nasema hivyo kwa sababu tukiangazia ushuru alizozitoa Donald Trump zimekuwa sio kwa mataifa maadui za Marekani, lakini washirika wa karibu wa Marekani kama Umoja wa Ulaya, Mexico na jirani wetu hapa Canada. Kwa hivyo Waingereza pia wanahofu pengine ya kwamba pia wao watapewa kichapo cha ushuru. Kwa hivyo kujibu swali lako ni vigumu kutabiri, lakini nadhani Donald Trump ataendelea kutumia ushuru kama kisingizio au tisho la kidiplomasia kujaribu kuhakikisha kwamba Waingereza na wale washirika wa Marekani wanakubali mustakabali au msimamo wa Marekani kwa vigezo vingi au mambo mengi kwenye sokomoko za kimataifa.